Na takriban watu 50 wameidhinishwa na msajili wa vyama vya kisiasa kugombea kiti cha urais katika uchaguzi mkuu Agosti 9. Wakati huo huo, idadi ya wagombea wa kujitegemea waliokabidhiwa vyeti vya kugombea viti mbalimbali katika uchaguzi mkuu wamefikia 7,200. Mwanahabari wetu Emmanuel To na taarifa zaidi.
Baada ya vyombo walivyoabiria kuelekea uchaguzi mkuu wa Agosti 9 kukumbwa na hitilafu, hatimaye wagombea huru wamepata vyombo vingine vya kusafiria kuelekea uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Jumatatu, msajili wa vyama vya kisiasa akitoa orodha waliofaulu kupata tiketi hizo. Sasa ikibainika kwamba kiti cha urais kinamezewa mate na kikosi kikubwa zaidi cha wagombea kuwahi kushuhudiwa, watu 50 wakijibwaga ulingoni kwa kinyang'anyiro hicho.
We don't know whether they are serious, all of them, or it's a question of try and error.
Hadi sasa kiti cha urais kimevutia wagombea 47, cha ugavana 106, useneta 147, uwakilishi kike 110, ubunge ni 958, kile cha mwakilishi wadi kikipata watu 5845. Hadi sasa jumla ikiwa wagombea 7213. Idadi hii inatarajiwa kuongezeka kabla ya shughuli hiyo kukamilika saa 6 usiku Jumatatu. Kati ya wagombea urais katika nafasi hiyo ni wakiwemo mwanamuziki Reuben Kigame, Nixon Kukubo na wengineo. Mwigizaji Kevin Onyango mwenye umri wa miaka 37 ni miongoni pia mwa walio na azma ya urais.
Mimi nimeweka uamuzi ya kusimama kama rais kufanya kitu inaitwa stabilization, ndo tuache hii maneno ya political temperature kwa kuwa rais ambaye ni ceremonial, rais ambaye ana power, lakini nitahusisha hao wote kwa serikali yangu.
Anasema lengo lake kuu ni kutetea maslahi ya vijana na walala hoi wanaoishi katika vitongoji duni, na ana matumaini kama vigogo wengine wa kisiasa.
Sioni nikipata kura ngapi, naona nikiibuka mshindi. Kuna tofauti ya kupata kura na kuibuka mshindi. Nitashinda hii asubuhi na mapema kabla hata mlango ya kanisa haijafunguliwa.
Sasa amewarai Wakenya kutochagua wagombea kwa misingi ya vyama vyao na badala yake kuchagua viongozi wanaofaa.
Ninaenda kurevive kitu inaitwa polytechnics, village polytechnics na maTVETs zitakuwa free of charge, ambapo kijana akidrop out, kama kuna madrop out wa form 1, form 2, na kunao, unajua watu wanataka tu kusema kwamba hawa watu hawakuwako, wenye walitoka nje hawakuweza kujiwezesha kulipa karo. Hao ndio nitawachukua, nitawapeleka TVETs ama polytechnic, wajipange.
Haya yanajiri huku gavana wa sasa wa Wajir Mohamed Abdi akitangaza kugombea kama mgombea huru baada ya kubanduliwa katika mchujo wa chama cha Jubilee.
Vile wamechukua governor candidate, hakuna mchujo ilifanywa, hakuna nomination imefanywa, hakuna masikizano. Kwa sababu ya hiyo, mimi nimetoka Jubilee na nimejiunga independent, na munaona hiyo picha yangu.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, tutaangazia taarifa ya ziara ya siku 3 ya kiongozi wa Azimio One Kenya ama atakayepeperusha bendera ya Azimio One Kenya, Raila Odinga.